Na mambo vipi mtu wangu wa nguvu, ni mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, story kubwa inamwongelea Charles Ahoua. Wengi tunajua bwana Charles Ahoua hapa juzi amefanya mambo makubwa na amesifiwa sana kwa uchezaji wake alipoperform siku ya juzi bwana. Lakini bwana ng'ombe maskini hazai bwana. Siku ya leo bwana Charles Ahoua amecheza mpira mbovu, ameonyesha kabisa kuwa yeye ni mchezaji wa kawaida sana na ameumiza sana mashabiki kwa kukosa chansi mbili, yeye na goli peke yake, lakini anakosa umakini, anakosa magoli. Kitu hichi bwana kimuumiza sana mashabiki, nimekimuumiza pia viongozi wa Msimbazi. Kwa nini anakuwa hana umakini mchezaji huyu? Na sio mara ya kwanza tu, hii mara ya tatu ashe kukosa goli lingine hivi hivi, yeye na goli tu, kuipasia nyavu na akashindwa kushinda. Kwa hiyo bwana, inaonyesha huyu mchezaji ni wa kawaida sana, ni mchezaji ambaye ana umakini, ana umakini na kazi anayoifanya. Na tunajua kabisa watu wengi sana wanasema bora wafumbe macho tu wamrudishe Chama. Maana namba 10 chezea hajui kuichezea kabisa, ni mchezaji ambaye yupo wa kawaida sana. Bora wamrudishe Chama kidogo atachezesha timu. Tunavyojua kabisa Charles Ahoua bwana ni mchezaji ambaye karegea sana, ni mchezaji ana umakini, pia ni mchezaji ambaye hawezi kutoa hata assist kwa pai zake. Magoli yake mengi sana yanakuwa ni penalty, pia na faulo. Kwa hiyo imeonyesha ni kiwango chake kidogo sana huyu mchezaji. Ni mchezaji ambaye wa kucheza ligi ndogo, ni kufama kama Mtibwa, Singida ndio timu ambazo anaweza kidogo akaenda kuperform. Lakini timu ambayo ina pressure kubwa sana inakuwa inamuumiza sana, inakuwa anacheza nje ya kiwango chake. Kwa hiyo maneno mengi sana yameongeleka kwa mchezaji bwana kuwa ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye amedrop sana, ni mchezaji ambaye watu wanaumiza sana kichwa, inakuwaje, kwa nini anakuwa hivi, kwa nini anakosa magoli. Stories zimekuwa nyingi sana, mambo yamekuwa mengi sana, muda mchache. Itakuwaje huko mbele atakuja kubadilika, na tunajua kabisa msimu umeisha alikuwa mfungaji bora, amefanya vizuri sasa, lakini ishu yake kubwa ni kukosa magoli, hana umakini kabisa golini. Kwa hiyo mashabiki wamekuja juu sana na kumfokea na kumwambia kwa nini anakuwa anafanya vitu kama hivyo, hana umakini akiwa golini na yeye ni namba 10. Pia nakukumbusha mtu wangu nguvu, usisahau kucomment na kulike na kushare na kusubscribe channel yetu ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Asante sana mtu wangu wa nguvu.